Nadhani akili ya Duchu naijua vizuri. Lisije likamkuta jambo mtoto wetu.
Vipi? Mtoto amekufa?
Baba, nimekuja. Ujio wangu hapa nimekuja kutoa shukrani. Mjukuu wangu amepona. Sikutegemea. Nimehangaika sana sana sana, nimehangaika, lakini nashukuru. Kwa hiyo ujio wangu hapa, baba yake ameambia nikuletee namba ya simu ili akutumie pesa kwa kutoa shukrani.
Kama nilivyokuambia, mimi ni mganga ambaye nina uwezo mkubwa sana. Na waganga wengi huwa wanajivunia uwepo wangu mimi kwa sababu hata wakishindwa dawa wanakuja kuniona mimi. Sasa haina shida kwa sababu ametaka kunipa pesa, basi ni jambo la heri. Mimi nitachukua tu nitachukua tu pesa. Lakini kwani baba yake yupo hapa hapa mjini au anaishi wapi?
Baba yake yupo kijijini ndo anakoishi.
Basi huyu atakuwa ni mkulima, naamini atakuwa na pesa, hata mimi ataweza kunisaidia tukiwa tunawasiliana.
We Tofa, hivi imewezekanaje yule mtoto amepona? Yaani hata siamini. Kwa madawa ya kuokota barabarani tumechuma chuma tumechanganya, umempa mtoto kapona. Mimi nilijua yule mama alivyokuja kugonga itakuwa mtoto amekufa. Kumbe amekuja kuleta taarifa nzuri.
Hata mimi hicho ndo kinachonishangaza. Sielewi kapona pona vipi. Kwa sababu hata mimi siamini, yani yale majani tu kuchanganya changanya vile alafu mtoto amepona. Au siku zake zilifika za kuamka. Lakini anyway, tushakula hela, tushapiga pesa, maisha yetu yanaendelea. Tuendelee na mambo yetu. Tuachane na hii.
Nini tena?
Duchu. Halo.
Umefikia wapi kuhusu mzigo wangu? Sio hivi unajua kama masaa yanapungua? Nataka mzigo wangu.
Tofa, tusipoangalia vizuri Duchu atamuua mtoto wetu. Tujitahidi twende tukamwokoe mtoto. Yaani hata sielewi.
Duchu anapenda sana watoto. Na sidhani kama anaweza akamuua. Ila tu kuna mpango na hisi anauandaa. Kwa hiyo hana silaha za kutosha. Na ndio maana amekazania hili. Okay. Sijui tunapata wapi pesa iliyobakia.
Nimepata wazo na mpango mpya.
Mpango gani?
Kaka Tanu?
Siitwi Tanu, naitwa Tofa. Najua wewe ni kijana mgeni eh? Itakuwa lakini wamekupa habari zangu kwamba Tofa ni nani. Hebu kamwambie bosi wako kwamba nimefika hapa. Nahitaji kuzungumza naye. Haraka.
Yaani hii ndo shida ya wanawake. Ukiambiwa mjiandae, mnachukua hata masaa 6. Hawa muda hauturuhusu sasa hivi, inatakiwa tutafute pesa. Wahi. Ah. Toka nipo na wewe sijawahi kukuona hata siku moja ukipendeza hivi. Ehe, unaitwa nani mtumishi wetu?
Naitwa Hawa, ila kwa leo tatumia mtumishi Eva. Na wewe je?
Haki ya Mungu. Naitwa Adam, ni yule mwanadamu wa kwanza aliyezaliwa jangwani. Na huyo huyo Adam ndiye aliyeshawishika na Eva, ubavu wake wa pili, wakala tunda. Twende kazini mama.
Tukafanye kazi baba.
Yangu
Na ikuimbie jinsi wewe
ulivyo mkuu, roho yangu, roho
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu
yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo
Rabasika. Yesu Kristo uliyekufa kwa dhambi zetu, Mungu Baba uliyemtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo kuja hapa duniani kwa ajili ya wanadamu. Leo hii mwanao mpendwa, na kuomba uliyeniamuru na kunituma kwa huyu dada mwenye matatizo ya miguu, shetani amemwingilia katika miguu yake, wachawi wamekamata miguu yake. Mungu, na kuamini na kuabudu na kutukuza, nipe nguvu, nipe utukufu niweze kumponya huyu dada katika jina lako takatifu, katika matendo yako matakatifu, katika imani yangu kwako, na kuomba na kukuamini. Baba uliye juu mbinguni, Baba uliye juu mbinguni, na kuomba amuru na huyu dada apate kuamka katika jina lako takatifu, dada apone. E Mungu Baba, wewe ndiyo mtenda wa yote, wewe ndiyo muweza yote. Mungu, nakuamini na kukutegemea. Asante kwa kunipa kipawa hiki cha kuombea watu ambao hawajiwezi, ambao hawawezi kufanya chochote bila mkono wako. Mimi Adam, mimi Tofa, na kuomba Baba, pitisha nguvu zako katika mikono yangu ili niweze kumponyesha huyu dada. Amuru katika jina lako takatifu, nikiomba na kushukuru, nasema asante Baba. Amen.
Amen.
Mke wangu, mpe chakula cha kiroho.
Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumehasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristu Bwana wetu. Amen.
Mama, Roho Mtakatifu ananiambia kuwa umerogwa na kuna mtu mbaya amekufanyia haya, lakini kwa uwezo wa Mungu ndani ya nusu saa au lisali moja au masaa mawili, Roho Mtakatifu akaniambia utakanyaga tena na kutembea. Sasa kuna mafuta ya upako yanatakiwa utumie, na hayo mafuta huwa yanauzwa katika mlima Sayuni. Kwa hiyo utupatie pesa kiasi cha 200,000, 150,000 ili tuweze kukupatia hayo mafuta.
Yapata miezi 6 sasa, miguu yangu kama unavyoniona hapa nilivyolala inanisumbua sana, siwezi hata kusimama. Yani sijui ni ganzi, sijui ni yani, sielewi, ni maumivu tu makali ambayo napitia mamangu. Yani sina pesa babangu, inapelekea mpaka chakula nashindwa kutafuta mwenyewe, nasaidiwa tu na majirani.
Yaani hauna pesa hata ya mafuta kwa ajili ya uponyaji?
Babangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, siwezi kukuongopea. Yaani nikikuongopea wewe itakuwa najiongopea tu mwenyewe. Sina chochote babangu, sina. Yaani sina. Hivi unavyoniona niko hapa ndo niko hivi hivi. Chakula majirani ndo wanikumbuke, yaani wanifikirie wao. Siwezi kufanya chochote.
Oh. Hawa, hebu hizi kazi zingine unazonipa hakikisha unafikiria kwanza. Ulileta dili la kwanza tumelifanya, mimi nikajua hata hili litakuwa kama lile tulienda kumtibia yule. Nimejifanya mganga, nimemtibia. Lakini hapa leo naenda nimehubiri we, nimehubiri, imba nyimbo, imba nyimbo, yani kumbe nazalilika tu.
Tofa, usiseme mhubiri, tumehubiri sote. Alafu mimi sikutegemea kama ishu ingebuma, imetokea tu.
Hivi unajua hata kutumia dakika moja kwangu bila kuingiza pesa yoyote ni upumbavu kwenye maisha yangu. Nikitumia dakika moja kucheza kwenye pesa ni kama nimetumia mwaka mzima bila kupata chochote. Huu ni upuzi. Familia gani ambayo naiandaa kwa baadaye? Hata watoto wangu wakija kuniuliza ulikuwa unafanya nini duniani, na wajibu nini? Lazima nichangamke, nitafute pesa. Sina elimu, sijasoma, nipo. Lazima nitumie mbinu nyingine ya kutafuta pesa. Lakini nimekutana na wewe maskini ya Mungu, nikajua wewe sasa hivi tutakuwa tunaongozana kupiga hela. Unaniingiza kwenye dili mbovu. Na unajua kabisa nina matatizo ya mtoto. Na unajua natakiwa niwe na pesa nifanye maisha.
Sawa. Nakuomba usiwe unalaumu sana. Pia naomba unisamehe. Nimekosea.
Sawa. Tusiongee mengi. Nimekusamehe. Ila next time inatakiwa utumie akili. Unavoleta mchongo, fikiria kabla mchongo hatujaenda kuufanya. Unatupa pesa? Unielewa?
Basi sawa. Naomba niende nikajiandae. Kuna ndugu yangu naenda kuonana naye.
Sio tu kuonana naye, hakikisha inakuwa issue ya pesa. Maana ukikaa hata dakika moja bila kuingiza pesa, huu ni upumbavu. Sijui umenielewa? Sasa kuna sehemu na mimi naenda. Kuna mtu naenda kukutana naye. Kuna mchongo naenda kufanya. Kwa jioni rudi mtamu na mimi nirudi mtamu.
Sawa. Tofa. Nakupenda.
Wewe, hivi kweli kuna muda wa kupendana? Hivi wewe kweli unaanza kuwaza mapenzi sasa hivi na hatuna pesa? Unawaza kupendana? Bwana, tafuta hela. Tafuta hela nitafute pesa. Sisi natakiwa tutafute pesa, sio muda wa kupendana sasa hivi. Haya, kwa mfano sasa tumekaa tu nyumbani. Eh? Wewe huna hela, mimi sina hela, tutaonekanaje? Sisi tutaonekana wenda wazimu. Tutaonekana mabwege, hatuna akili. Tafuta hela bwana wewe mwanamke.
Kwa ndio maana hilo ni jibu sahihi la kunijibu.
Hawa, tafuta pesa. Mimi na wewe tutazungumza tukiwa na pesa. Tafuta pesa Hawa. Mwenda wazimu nini wewe?
Kwanza samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nauliza vipi kuhusu jibu langu, maana naona unaingilia huku unatokea huku, unaingilia huku unatokea huku, so nimeona ni bora nikuulize.
Kidali, naomba unisikilize kiumakini. Leo sipo sawa. Huko nilikotoka nina mazonge. Kichwa changu bado kiko moto. Siwezi nikakupa jibu lolote kwa sasa hivi. Sawa? Tafuta muda uje uongee na mimi. Leo siko tayari kuongea kwa ajili ya mapenzi.
Lakini Tamika, mimi sidhani kama nakosea.
Kwani kunijibu tu jibu moja kwamba umekubali au la, kuna tatizo gani? Mimi sidhani kama nakosea mami. Hebu naomba basi unielewe. Au kwani wewe unahitaji mwanaume wa design gani? Kwani unanifanyia hivyo lakini?
Kidali, jaribu kuwa mwelewa. Kichwa changu kimejaa matatizo, siko sawa. Hebu kuwa mwelewa basi. Kichwa changu chenye hapa kielewi, nimetoka huko sielewi, nimevurugwa. Yaani siku ya leo siko sawa. Tafuta time nyingine utanitafuta afu utaniambia sawa. Sio kwa leo.
Tamika.
Una shida gani?
Lakini ungejaribu hata kunisikiliza tu kidogo.
Kidali, nimekwambia sipo sawa. Jaribu kuwa mwelewa. Siwezi nikazungumza chochote kwa siku ya leo.
Tamika.
Halo. Halo.
Vipi, umefanikiwa kupata pesa ya watu ili ukamkomboe mwanangu?
Bado sijafanikiwa.
Njoo.
Wapi, nyumbani?
Ndio.
Haya, nakuja.
Dada, una siku ya tatu leo hujarudi nyumbani. Umemng'ang'ania huyo Tofa wako. Hivi wewe unafikiri huyo Tofa atakuoa?
Ndio mwanaume niliyomchagua katika maisha yangu na nampenda sana. Niache na Tofa wangu.
Sawa, sisi tumekuacha na Tofa wako. Lakini kama ungekuwa na shida ya mwanaume, ungeenda hata kwa Doni. Mbona Doni anakupenda, eh? Anakuhudumia wewe kila siku hapa. Na isitoshe, changamoto yote inayokukuta huwa anasimama na wewe.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Usinipande kichwani. Mimi ni dada yako. Na ndio maisha niliyoyachagua. Niacheni na maisha yangu.
Na urudi nyumbani. Usiporudi leo nakufuata huko kwa Tofa wako.
Wewe. Kwa hujaniona au? Yaani unapita kabisa kwa dharau. Na wakati bwana nishakuachia. Alafu wewe ndio chanzo cha yote mtoto wangu kukosa haki za msingi kwa baba yake.
Sikia nikwambie dadangu. Unavyoniona mimi hapa nahangaika kwa ajili ya mwanao. Alafu mwenye makosa ni mzazi mwenzio alienda kuchukua mzigo kwa Duchu na kupeleka kwa Kapela ili apate pesa. Sasa mimi hapo na makosa gani?
Mwenye makosa ni mzazi mwenzio. Ona unavyojitetea, huna lolote lile. Mwanamke mzima ovyo, aibu tu imekujaa. Eti mwenye makosa ni mzazi mwenzangu. Kwani nani ambaye hajui kwamba wewe mume wangu anatafuta hela, huyo mzazi mwenzangu unashinda kutwa nzima unakula hela zake? Au sijui kwamba wewe ndio unayekula hela za mzazi mwenzangu?
Kaa chini na huyo mzazi mwenzio. Muongee nyie na msinishirikishe mimi katika mambo yenu. Umenisikia wewe?
Sikia nikwambie, niliwapa masaa 24 mtoto wangu apatikane hapa. Sasa hivi amebakia masaa 12. Asipopatikana mwanangu, ama zangu ama zenu.
Mtaenda kufia jela.
Tofa, naomba uniambie una shida gani na Duchu?
Kiukweli Duchu ananidai. Kuna kipindi mambo yangu hayakukaa sawa hapo katikati, basi nilienda kwake na kumdanganya kwamba kuna tukio nataka kulifanya. Akanipatia bastola. Na ile bastola mimi nikaipeleka kwa Kapela ili mradi Kapela anipe pesa. Kwa hiyo bastola kwa Kapela nikaweka kama bondi, na kweli alifanya hivyo. Sasa mambo yangu hayajaenda sawa. Kapela ananidai pesa na Duchu naye ananidai bastola yake,
Kunielewa sio issue. Issue, una pesa?
Pesa sio tatizo. Basi tufanye kitu kimoja, 100,000 bila maganda, alafu 50,000 na maganda. Wewe unaonaje hapo?
Subiri dakika moja.
na ndio maana unaona akili yangu haiko sawa.
Na mpaka sasa hivi mkusanya shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimekusanya, subiri kidogo. Halo.
Tofa, nimepata kichwa hapa.
Ana shilingi ngapi?
Anasema na maganda 50,000, bila maganda 100,000. Kwa hiyo nifanyaje?
Maganda ya nini? Mpe atafune hivyo hivyo. Mbona mimi na wewe tunatafunana bila maganda? Mpe atafune hivyo hivyo. Wewe chukua laki, utachukua 50,000 mtu mzima wewe? Wewe chukua laki bwana.
Tofa, kuna maradhi lakini naogopa nitakufa.
Hawa. Kuna magonjwa lakini ya nini? Wewe unaogopa kufa? Duniani tupo tunaishi, duniani tupo tunazaliwa na kufa. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele. Kwa unapopata fursa kama hiyo, itumie. Sikiza, hata viongozi wetu wanasema unapopata fursa unaitumia. Wewe vipi wewe? Mimi sipendi kukaa na mtu mpumbavu mpumbavu. Tumia fursa. Duchu huyu. Duchu tu alikuwa anapiga. Anadai nifanye haraka asije akamuua mtoto. Na imebaki 200,000.
Na ninafanya yote kwa sababu ya mwanangu. Ningekuwa simpendi mtoto wangu, sidhani kama ningefanya hivyo. Uchungu wa mtoto haujuai mzazi.
Ni wewe tena kaka Tano?
Hivi wewe kwa nini hutaki kunielewa? Kila nikija hapa unaniambia kaka Tano. Kila nikija hapa kaka Tano. Nimekwambia naitwa Tofa. Wewe mbona mwenda wazimu wewe? Unajua nyewe vijana wa siku hizi kwa sababu mnapiga piga mazoezi, mnanyanyua chuma huku kilo 20 huku kilo 15, vifua vyenu vinakaa hivi, basi mnajiona ndio mmemaliza maisha. Mimi naitwa Tofa, Bontown, uzao wa Idi Amini. Popote utaponiulizia tu lazima unikute. Nisizungumze mengi. Bosi wako yupo?
Ndiyo yupo.
Sitaki kuingia ndani kwenu. Shika. Mwambie nahitaji mzigo wangu.
Samahani, una uhakika wewe sio Tano?
Wewe hivi wewe uko sawa kweli? Kwa nini unapenda niwe narudia mazungumzo ambayo nazungumza kila dakika? Au nishawahi kukutapeli?
Samahani.
Nikajua labda nishawahi kukutapeli na ndio maana nikajiita Tanu. Kwa sababu mimi nikitaka kumtapeli mtu huwa nabadilisha majina. Lakini kama sijawahi kutapeli, mimi sio Tanu. Mimi ni Tofa. Mimi ni Tofa. Mimi ni Tofa. Mimi ni Tofa. Yaani TOFA. Mwehu wewe. Mimi siingii ndani Tamika. Ngoja niishie hapa. Kuna sehemu nataka nikafanye dili.
Sawa. Tofa, naomba usije ukarudia kitendo hicho ulichokifanya, maana tusipokaa sasa tutampoteza mtoto wetu, na mtoto mwenyewe tunaye huyu huyu mmoja.
Sio kwamba mimi napenda yote anayofanya. Hali yangu ya maisha unaijua vizuri. Hali yangu ni mbaya. Kwa hiyo nafanya hivi ili nipambane nipate pesa. Nisamee bure, sitorudia tena hiki ambacho mwanangu amekipitia. Hata mimi roho inaniuma pia. Acha mimi niende.
Lakini Tofa, kwa nini siku ya leo usiitumie kwa ajili ya kufurahi na mwanao, mkakaa ndani ukala chakula, mkacheza na mtoto?
Unanipa hela?
Hivyo baba una akili wewe? Wewe unajua mwanao alikuwa anaishi vipi? Eti nina hela, yaani mimi nikulipe hela afu mtoto ni wa kwako? Kweli jinga wewe.
Tamika, ukiona mimi nimekaa sehemu nimetulia, ujue kuna pesa. Sasa siwezi kukaa hapa nikawa napoteza muda wakati hata hela hamna. Ukitaka kukaa na mimi nikae ndani hata siku nzima, siku mbili, siku tatu, nipe hela. Wewe nipe hata 50,000 uone ninavyokaa na wewe. Chochote unachotaka mimi nitafanya.
Hivi mwanangu, unaona baba lako lichizi hivi?
Nataka hela, yaani ukitaka mimi nitulie hapa nipe hela natulia. Haki ya Mungu natulia hapa utoamini.
Nenda huko na usirudi hapa. Hivi baba lako lina akili mwanangu? Umeliona ile baba lako, ndio maana nasema kila siku mwanangu soma kwa juhudi. Babako mwenyewe tahira yule hana akili, zisharuka. Sasa hivi kukaa naye anakwambia nimpe hela. Kweli mwanangu tutafika? Chana na babako tahira huyu. Shuka mwanangu, twende ndani. Nimekupikia pilau kwa mwanangu kale, sawa? Na twende ndani.
Kazi yako nimeshaimaliza tayari. Naomba nipatie 100,000 yangu. Nataka nijiandae niende nyumbani.
Mbona haraka hivyo? Kazi bado haijaisha.
Haijaisha? Kivipi yani?
Ili kuacha kwanza ukaoge, yani kuna wenzangu wanahitaji burudani yako.
Wenzako?
Ndio, sio kirahisi hivyo.